Mheshimiwa Rais ameruhusu kiasi cha shilingi bilioni 131 ndani ya miezi 7 zipelekwe kwenye sekta ya elimu.
Sawa. Mhm. Mhm.
Katika kila mwezi zitapelekwa shilingi bilioni 18.
Mhm.
Katika fedha hizi hasa kikubwa hizo kushughulikiwa, kuna fedha za uendeshaji wa shule. Fedha ya uendeshaji inakwenda kwa shule ya sekondari kwa mwanafunzi shilingi 25,000 na shule ya msingi kwa mwanafunzi shilingi 10,000 kwa mwaka. Tuna mipango ya maendeleo katika sekta ya elimu. Tuna mpango wa maendeleo elimu ya sekondari na tuna mpango wa maendeleo elimu ya msingi. Na wa kwanza ulianza mpango wa maendeleo elimu ya msingi ulianza kama mwaka 2002 katika kuimarisha sekta ya elimu. Na hii mipango imetokana na mpango mkuu wa elimu inaitwa Education Sector Development Plan, ESDP. Ni mpango mkuu wa maendeleo ya elimu. Humo ndani yake sasa kuna katika kutekeleza hiyo ni kama policy statement. Katika kutekeleza hili kuna mipango midogo midogo ambayo itatoa dira namna gani tutatekeleza. Kwa hiyo tukapata mpango wa maendeleo ya elimu ya msingi, kunatokea na mpango wa elimu ya sekondari. Kwa hiyo sisi tunadili na mpango wa maendeleo ya elimu ya msingi ambayo mwaka ulioanza katika document. Kwa hiyo shilingi 10,000 serikali itatoa ruzuku kwa shilingi 10,000 kwa mwanafunzi. 10,000 inatosha kulingana na activities zilizopo pale shuleni ambazo zinakuwa zinagharamiwa na serikali, kwa sababu serikali inaendelea kulipa mishahara ya watumishi wake, ina maana walimu, mishahara inalipwa na maslahi mengine. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa hiyo sekta tu katika yale madogo madogo yanayopatikana pale shuleni, ili mwalimu mkuu na mkuu wa shule asipate shida katika uendeshaji. Katika shule za msingi makubwa yaliyopo pale pana katika capitation ile, ina maana tuna utawala. Katika shilingi 10,000 kuna 40% inanunua vitabu, 40% inanunua vitabu, inabaki 60% kwa ajili ya uendeshaji wa shule. Katika uendeshaji wa shule kuna ukarabati mdogo mdogo huko, lakini kuna fedha ya mitihani hapa. Kwa hiyo kuna mitihani ile ya ndani kwamba unarudufisha, unanunua karatasi kwa ajili ya uendeshaji wa mitihani. Kwa hiyo kuna mitihani ya, kuna hela nyingine kwa ajili ya vifaa, ununuzi wa vifaa vya kufundishia hapa, tukiwa na maana kwamba mwalimu huyu atanunua chaki, atanunua maandalio kwa walimu,